Wa Ayoma moja kwa moja kutoka viwanja vya Chamazi kwenye Mzizima Dabi, na ambapo mnyama Simba ameshindwa kutamba kwa ushindi wa goli 1-1. Watu wazima tumeelewana. We Agi, kelele. Unaenda wapi?
Hebu tutangazie ile goli ambalo limefungwa la Simba lile. Goli la kwanza.
Hata alopiga na maskini ya juu. Yaani pale nitakachosema Boko, sijui hata assist nani.
Kwa hiyo umekuja kufanyaje kama hujui wala assist nani?
Matokeo yamenichanganya. Matokeo yamenichanganya.
Wewe kutegemea kama mngetoa sare.
Of course tulikuja kwa ajili ya performance na tunashukuru timu yetu imeperform vizuri. Unajua pamoja na kupata sare, issue tulikuwa tuna plan kupata ushindi kulingana na sehemu yetu ambayo tulikuwepo. Lakini kwa kuwa sare ni moja ya matokeo kwenye matokeo ya mpira, tumeyapokea kwa sababu tumefurahi. Yaani wachezaji wameonyesha kiwango. Unajua ni mbaya kupata sare ambayo kwamba hamjaonyesha performance yoyote. Lakini umeona pale Manula peke yake kapiga pasi kama buku, umeona Boko kapiga mwingi, kanzu tobo zilikuwa nyingi. Kwa hiyo yani sio kwamba yani kuna kilo fulani hivi kinakujaga kwamba kwa nini hatujashinda, lakini mwisho wa siku nyama ulikuwa mwingi, boli limeonekana. Simecheki japo zile sabu nini hatujazipenda.
Kwa nini labda?
Sio sabu za kocha wetu, yani sabu za kocha wao, yani kwamba kwa nini anamtoa Dube? Wewe mtu mzima ushanielewa, na wewe unaelewa haraka haraka bana.
Sasa wewe unataka asimtoe Dube kwa sababu gani?
Ndio forward of course angeweza kumpa hata matokeo yule Ambrose Kango kama sikosei, sijui Ambrose, sijui majina yao magumu kama dawa za ngili. Yule kwa nini unatoa watu kama wale? Yaani mimi nafikiri kwa yule kocha
Pengine alipata majeraha kwa sababu baada ya kutoka alikuwa.
hakuna cha majeraha. Mpenzi mtazamaji, mimi ni Lax na hapa tuko na Zainab wa Ayoma moja kwa moja kutoka viwanja vya Chamazi kwenye Mzizima Dabi, na ambapo mnyama Simba ameshindwa kutamba kwa ushindi wa goli 1-1. Watu wazima tumeelewana. We Agi, kelele. Unaenda wapi?
Hebu tutangazie ile goli ambalo limefungwa la Simba lile. Goli la kwanza.
Hata alopiga na maskini ya juu. Yaani pale nitakachosema Boko, sijui hata assist nani.
Kwa hiyo umekuja kufanyaje kama hujui wala assist nani?
Matokeo yamenichanganya. Matokeo yamenichanganya.
Wewe kutegemea kama mngetoa sare.
Of course tulikuja kwa ajili ya performance na tunashukuru timu yetu imeperform vizuri. Unajua pamoja na kupata sare, issue tulikuwa tuna plan kupata ushindi kulingana na sehemu yetu ambayo tulikuwepo. Lakini kwa kuwa sare ni moja ya matokeo kwenye matokeo ya mpira, tumeyapokea kwa sababu tumefurahi. Yaani wachezaji wameonyesha kiwango. Unajua ni mbaya kupata sare ambayo kwamba hamjaonyesha performance yoyote. Lakini umeona pale Manula peke yake kapiga pasi kama buku, umeona Boko kapiga mwingi, kanzu tobo zilikuwa nyingi. Kwa hiyo yani sio kwamba yani kuna kilo fulani hivi kinakujaga kwamba kwa nini hatujashinda, lakini mwisho wa siku nyama ulikuwa mwingi, boli limeonekana. Simecheki japo zile sabu nini hatujazipenda.
Kwa nini labda?
Sio sabu za kocha wetu, yani sabu za kocha wao, yani kwamba kwa nini anamtoa Dube? Wewe mtu mzima ushanielewa, na wewe unaelewa haraka haraka bana.
Sasa wewe unataka asimtoe Dube kwa sababu gani?
Ndio forward of course angeweza kumpa hata matokeo yule Ambrose Kango kama sikosei, sijui Ambrose, sijui majina yao magumu kama dawa za ngili. Yule kwa nini unatoa watu kama wale? Yaani mimi nafikiri kwa yule kocha hakuna cha majeraha.
Pengine alipata majeraha kwa sababu baada ya kutoka alikuwa.